Karibu katika safu ya Nijuze Nikujuze Tujuzane Zaidi. Langu jina naitwa Ahmed Mnette na hii ni POA TV, na leo tunaendelea na mfululizo wa makala nzuri ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, na hii ni sehemu ya 8. Karibu. Olduvai na Laetoli. Ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuna sehemu maarufu ya mambo ya kale ambazo ni Laetoli na bonde la Olduvai. Olduvai matamshi yake fasaha ni Oldupai, inajulikana kama mahali pekee panapoishi watu wa kale. Katika eneo la bonde la Olduvai kumepatikana rekodi ya ajabu ya mabadiliko ya binadamu tangu miaka milioni 2 iliyopita hadi sasa. Mabaki ya wanyamapori na binadamu wa kale ikiwemo fuvu la binadamu wa kale aliyejulikana kama Zinjanthropus aliyevumbuliwa mnamo mwaka 1959 na mtafiti maarufu duniani wa mambo ya kale Dr. Louis Leakey. Lakini miaka 20 baadaye mnamo mwaka 1979 mke wa Dr. Leakey, Mary Leakey, aligundua mabaki ya nyayo za wanyamapori na binadamu wa kale Australopithecus afarensis zinazokadiriwa kuwa na umri wa takriban miaka milioni 3.5 huko Laetoli. Uvumbuzi huu umesaidia sana kutangaza utalii wa Tanzania katika soko la kimataifa. Utafiti mwingi wa mambo ya kale ulifanyika katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa miaka 80 na kutoa ushahidi mwingi wa kuishi mwanadamu katika eneo hili kwa karibu miaka milioni 4 iliyopita. Zama za mawe pia zimepatikana katika eneo la kreta ya Ngorongoro na Sela pamoja na kwingineko. Hili ni jukumu la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kulinda na kuhifadhi rasilimali hizi ili zisiweze kuharibiwa au kupotea. Wanyamapori wanaopatikana Olduvai ni pamoja na DCDC, swala, twiga, chui, simba, jamii ya reptilia kama vile mijusi na kobe pamoja na nyoka. Wakati mwingine makundi haya ya nyumbu, pundamilia, swala na tembo huwepo sehemu hii. Hata hivyo kuna aina nyingi za ndege. Kuna makumbusho na kituo cha kuhabarisha watalii kuhusu uvumbuzi wa kiikolojia uliofanywa Olduvai pamoja na Laetoli. Na huo ndio mwisho wa safu ya Nijuze Nikujuze Tujuzane Zaidi. Jina langu ni Ahmed Mnette. Nikusihi tu usikose kufuatilia mfululizo huu wa makala nzuri kabisa ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Asante.